Sauti pandisheni. Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pande wa Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu Mwenyekiti mstaafu na uliyekuwa mwenyekiti wa muda wa uchaguzi katika mkutano huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi na Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, viongozi wastaafu kutoka serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, viongozi wastaafu Chama cha Mapinduzi katika nyadhifa zetu tofauti, wazee na wadhamini wa chama. Ndugu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nitambue uwepo wa makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Ndugu Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wageni wetu mnaowakilisha vyama rafiki, mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa mliopo nasi, Mama Fatma Karume ukiongoza wenza wa viongozi pamoja na mwenza wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pia anaongozwa na Mama Fatma Karume. Viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, wasanii wetu, wageni waalikwa wote, wana CCM, mabibi na mabwana, CCM oye! Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mola kwa kutuwezesha kukamilisha shughuli zote za mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa kwa mafanikio makubwa. Vile vile mafanikio haya niseme yametokana na kazi nzuri iliyofanywa na mwenyekiti wa muda ambaye kama ilivyo kawaida yake ameongoza mkutano wetu wa uchaguzi vizuri sana. Yeye siku zote amekuwa ni kisima cha busara na ushauri kwa chama chetu na taifa kwa ujumla. Kwa hivyo, kwa niaba yenu wajumbe, nataka nimshukuru sana kwa kuendesha uchaguzi wetu vizuri mno. Ndugu zangu, nimepokea kwa moyo mkunjufu kazi mlionikabidhi jana ya kuendelea kukiongoza chama chetu kwa miaka 5 ijayo. Mmeonesha imani mlionayo kwangu ambayo inaashiria upendo na kuridhika kwenu namna nimekuwa nikiongoza chama hiki na taifa kwa ujumla tokea kunikabidhi hatamu za uongozi karibu mwaka wa pili sasa. Sina lugha nzuri zaidi ya kueleza shukrani zangu kwenu, ila tunaomba mpokee asante sana na kwa dhati ya moyo wangu. Kwa makamu mwenyekiti wetu mpya wa CCM na rais wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, yeye tayari amekwisha toa shukrani zake mbele yenu kwa kumchagua kushika nafasi hiyo ya uongozi katika chama chetu. Lakini pia mmetuthibitishia kuwa mna imani naye pamoja na sisi tuliompendekeza kwenu. Na washukuru, asanteni sana. Nipende pia kutoa shukrani zangu za kipekee kwenu wajumbe kwa kuturejeshea kwenye uongozi wa chama chetu Comrade kaka yetu ndugu Abdulrahman Kinana. Nina hakika kwa pamoja tutaenda kushirikiana ili kulinda, kutetea na kuendeleza malengo na madhumuni ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Vile vile nawashukuru sana wazee wetu wote, wenye viti wa taifa wastaafu na wenye viti wa mikoa ambao hawakuendelea, wenye viti wa jumuiya na makamu wenye viti wa jumuiya ambao hawakuendelea, na makatibu wakuu wastaafu pamoja na wote ambao walikuwa kwenye dhamana mbalimbali lakini hawakuendelea, kwa kazi nzuri sana walioifanya, lakini pia kukubali mwaliko wetu wa kuja kuungana nasi hapa katika shughuli muhimu ya ujenzi wa kuimarisha chama chetu. Kwa namna ya kipekee ninamshukuru sana makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar anayemaliza muda wake, Dr. Ali Mohamed Shein. Tumeshirikiana naye vizuri sana kwa kipindi chote cha miaka 10 ya uongozi wake katika chama na hata pale alipokuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Alikuwa kiongozi makini, jasiri, mnyenyekevu, mwenye hekima na busara. Kwa hakika ndani ya kipindi chote cha uongozi wake, Dr. Ali Mohamed Shein alibeba sifa hizo na kuwa mfano wa kuigwa katika chama chetu na kwingineko. Tunamuomba Mola wetu mtukufu ampe afya njema na kuendelea kuwa miongoni mwa hazina za CCM na pahala pa kuchota hekima na busara zake kila tutakapozihitaji. Tunamtakia mapumziko mema yaliyojaa furaha, amani na upendo yeye na familia yake, akiwa rais na makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM Zanzibar na mjumbe wa Baraza la Ushauri la Viongozi Wakuu wastaafu. CCM chini ya uongozi huu mpya itaendelea kumuenzi na kuwa naye kwa karibu sana. Ninawashukuru pia wajumbe wote kwa ushirikiano wenu mkubwa na umakini mliouonesha wakati wote wa mkutano huu. Shukrani za kipekee ziende kwa wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa chini ya uongozi wa Katibu Mkuu ndugu Daniel Godfrey Chongolo, kamati tendaji ya maandalizi ya mkutano mkuu, watendaji wote wa CCM na jumuiya zake na wengine wote waliohudumia mkutano huu kwa kutupa ulinzi na huduma nyingine zote muhimu mpaka tukaweza kuifanya vyema kazi iliyotuleta hapa. Tunawashukuru sana. Na kwa mara nyingine tena niwashukuru wageni wote, wageni wetu walioko hapa kutoka ndani na nje ya nchi, wanaowakilisha vyama vya siasa na taasisi mbalimbali pamoja na wale kutoka nje ya nchi kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kutuunga mkono na kwa salamu za kututia moyo. Kwa viongozi wote wapya waliochaguliwa katika ngazi mbalimbali, napenda kutoa pongezi nyingi na maalum. Chama chetu na jumuiya zake sasa kimekamilisha kujaza safu au safu zake zote za uongozi wa kuchaguliwa kuanzia ngazi ya mashina hadi taifa. Kazi imekamilika, kinachofuata sasa twende tukajenge chama. Na kwa hiyo kwa dhati kabisa ninapenda kuwashukuru wana CCM wote waliojitokeza kushiriki na kushiriki kwa kupiga kura au kugombea. Waliojitokeza wengi wazuri, na wakati mwingine ilikuwa ni vigumu kuamua tumchague nani na tumwache nani, jambo ambalo linaonyesha kuwa tunayo hazina kubwa ya viongozi ndani ya chama chetu. Kushiriki kwao katika uchaguzi ni hatua muhimu sana katika azma yetu ya kuimarisha demokrasia nchini, maana hakuna chama kingine cha siasa kinachoweza kuwa mfano wa demokrasia kama ilivyo CCM. Watani zetu wako hapa, lakini lazima mkubali kwamba sisi ndo baba lenu, si ndio? Au ndo mama lenu. Na ndio maana kila kinachofanywa na CCM huvutia watu wengi kutulia na kuangalia na kuona CCM wanafanya kitu gani. Ndugu zangu wajumbe, mwaka huu umeweka rekodi katika chaguzi zote zinazofanya ndani ya CCM. Mwaka huu ulikuwa na wagombea wengi sana, kutoka ngazi zote, kutoka shina hadi ngazi za juu. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, kwa hakika uchaguzi mkuu wa CCM na jumuiya zake wa mwaka huu 2022 umekuwa na mafanikio makubwa na kielelezo cha kukomaa kwa demokrasia ndani ya CCM. Umethibitisha kuwa CCM si mali ya mtu bali ni mali ya wanachama. Hata hivyo, tukiri kuwa CCM inaongozwa na wanadamu na sio malaika. Hivyo haiwezi kuwa haina dosari za hapa na pale. Tutaendelea kuimarisha demokrasia, uwajibikaji kwa wananchi na kwa uadilifu kwa viongozi, kujitathmini mara kwa mara ili tuwe tunarekebisha kasoro zetu kila zinapotokea. Ni imani ya chama chetu kujikosoa na kujisafisha au kukosolewa na kujisafisha. Kama mlivyoona wakati wa chaguzi zetu, tumejitahidi kupima kila tuhuma na kila lalamiko, na pale ushahidi ulipodhihirika tumechukua hatua. Kwa kweli tumefanya kazi kubwa ya kuchuja wagombea na bila shaka tumepata viongozi walio safi. Kwa bahati mbaya, kama yupo ambaye ameweza kupenya na si msafi, basi lazima abadilike na aanze kujirekebisha. Vinginevyo afahamu kwamba hataweza kubaki salama ndani ya CCM hii. Waheshimiwa wajumbe, katika dhana ya kujikosoa na kujisahihisha, naomba hapa nitumie fursa hii kidogo kurekebisha ulimi ulivyoteleza wa kakaangu Mzee Makamba. Wakati ananisifia alisema, usiogope hutokufa, mtu mzuri hafi. Hajakusudia kwamba wanaokufa ni watu wabaya. Wote hapa tumefiwa na baba na mama na nani na ndugu, wote ni wazuri wapenzi wetu. Kwa hiyo nirekebishe ili kipengee kile kisende kikatumika vibaya. Mzee alikuwa kwenye emotion, alidhani amenikosea alivyoniambia si utakufa utatupicha, lakini akajirudisha akanambia usijali, mtu mzuri hafi. Alikuwa kwenye emotion, lakini hajakusudia vingine vyovyote. Kwa ndugu zangu, nirudie kuipongeza sana safu mpya ya viongozi wote wa CCM na jumuiya zake katika ngazi zote, wakiwemo wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Halmashauri Kuu hii mpya pamoja na Kamati Kuu na Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa tutakazokwenda kuziunda hapo baadaye. Viongozi wote hawa watabeba dhima na jukumu mahsusi la kuongoza mapambano ya kuleta ushindi kama ilivyosemwa hapa katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, pamoja na kukiimarisha chama chetu katika nyanja zote za maendeleo ya kisiasa na kiuchumi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, baada ya zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka huu kufikia tamati, sasa ni kazi ya kukijenga chama na kuwatumikia wananchi ili kukiletea au kuliletea taifa maendeleo. Ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kwa pamoja tufanye kazi kwa bidii na kwa mtindo mpya ili kukabiliana na mazingira tulionayo sasa, kwani kila zama ina changamoto zake. Kwa hiyo changamoto tulizonazo sasa ni tofauti za wakati mwingine wowote. Kwa hiyo lazima tukajibadilishe, tuzifanyie kazi changamoto zilizopo ili tulete maendeleo ya taifa. Kama nilivyoeleza hivi karibuni wakati chuo kikuu kinanitunuku shahada, nilisema kuwa zama zetu hizi zinapitia changamoto nyingi, si hapa nchini kwetu tu, bali na duniani kote, na hivyo tujipange vyema kukabiliana nazo. Na kwa mtazamo wangu, nimeona hatuna budi kubuni mbinu mpya kuendana na wakati tulionao katika kujenga Tanzania mpya.
Katika kufanikisha hilo na kwa jukumu nililopewa la kuiongoza CCM na Tanzania, nimekuja na wazo ambalo limekubalika ndani ya chama changu, wazo la dhana ya misingi minne mikuu ya maridhiano, ustahamilivu, mabadiliko na kuijenga upya Tanzania, au kwa lugha za Kiingereza ni zile R4 ninazozungumza kila siku, ambazo ni reconciliation, resiliency, reforms na rebuilding. Ndugu zangu, Waswahili wanasema isiyo kongwe haivushi. Kwa hiyo tunapofanya kazi zetu lazima tuangalie tunakotoka, na hiyo ndiyo kongwe yetu, tulipo sasa hivi, lakini na tunakokwenda. Kwa maana hiyo ilinilazimu kufanya marejeo. Nikaangalia azimio la mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Hili lilikuwa azimio la mkutano mkuu wa taifa wa pamoja wa TANU na SP uliofanyika mwaka 1977 wakati tunaunganisha vyama. Na kwa bahati azimio hili unalikuta ukifungua tu katiba ya chama chetu pale kwenye ukurasa wa utangulizi unalikuta. Azimio linatuambia tumeamua kwa pamoja kuunda chama kipya kuendeleza mapinduzi ya kijamaa nchini Tanzania na mapambano ya ukombozi wa Afrika juu ya misingi iliyojengwa na TANU na ASP. Ndio maana chama chetu hichi cha Mapinduzi kiliundwa kwa misingi hiyo. Chama tunachokiunda tunataka kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vyake vya kimapinduzi vya kufutilia mbali aina zote za unyonyaji hapa nchini na pia kupambana na jaribio lolote lile la mtu kumwonea mtu mwingine au shirika au chombo cha nchi kuonea na kudhalilisha wananchi, kudhoofisha uchumi au kuzorotesha maendeleo ya taifa. Tunataka kishike barabara hatamu za uongozi wa shughuli zote za umma kwa maslahi ya wakulima na wafanyakazi wa taifa letu. Tunataka kiwe kiungo kati ya wana mapinduzi wa Tanzania na wana mapinduzi kokote walipo duniani. Dhana hii, ndugu zangu, inagusa maeneo yote ya maisha ya Mtanzania na binadamu kwa ujumla, kama yalivyoainishwa katika ilani yetu ya uchaguzi na dira ya maendeleo au dira za maendeleo ya taifa. Zaidi dhana hii inatoa msukumo katika utekelezaji wa majukumu manne makuu yaliyo mbele yetu yafuatayo kitaifa na kichama. Jukumu la kwanza, kuimarisha umoja na mshikamano wetu na kuelekeza mawazo na nguvu zetu zote kwenye ile kazi kubwa na ya msingi kwa kila chama cha siasa. Tusikubali kabisa mikiki mikiki ya uchaguzi kuwa chanzo cha mfarakano baina yetu kitaifa na pia kuanzisha nyufa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wa uchaguzi makundi ni mengi, wagombea ni wengi, tutatofautiana, lakini tukimaliza tusikubali kujenga nyufa ndani ya chama chetu. Na ndivyo tulivyoelekezwa na lile azimio la wazee wetu. Uchaguzi ukimalizika lazima makundi yaishe na tuendelee na kazi za kuimarisha chama na ujenzi wa taifa kwa pamoja. Kwani umoja ni nguvu na umoja ndio ushindi wetu. Sasa wamesema wakubwa zangu hapa, na mimi nataka niseme kidogo kwamba kuna vijinongwanongwa ndani ya chama chetu vinaendelezwa. Lakini nataka niseme kwa mwana CCM ambaye anakijua chama, anajua mwelekeo wa sera za chama, anajua mwelekeo wa chama chetu, au kwa lugha nyingine, kwa wana CCM waliotokana na Chama cha Mapinduzi, hawawezi kufanya nongwa wakaharibu chama chao. Lakini kuna wana CCM walioshika nyadhifa tofauti tofauti wakapitia kwa Chama cha Mapinduzi. Hawa wanaweza kutuharibia chama. Hivyo ninatoa wito kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake katika ngazi zote kuzingatia ukweli huo, na sote kwa pamoja tushirikiane na kupanga na kuandaa mikakati ya utekelezaji wa ibara ya 5 ya kwanza ya katiba ya chama chetu ya mwaka 1977 toleo la 2002. Tukumbuke kuwa kushindwa kujipanga, tunajipanga kushindwa. Kwa hiyo tusishindwe kujipanga. Rais Kikwete amesema hapa, kushindwa kujipanga ni kujipanga kushindwa. Naomba tusende kujipanga kushindwa, bali tukajipange kushinda. Jukumu la pili lililo mbele yetu ni kuimarisha nguvu katika kusukuma kasi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambayo wananchi waliotuweka madarakani wanatarajia tufanye utekelezaji huo. Kama tunavyofahamu, siku zote mtu anaaminiwa kwa uungwana wake, na uungwana wa CCM kwa wananchi ni kutekeleza ahadi zetu kwao kama zilivyoainishwa katika ilani tuliyoitangaza. Serikali zilizopo madarakani ni serikali za CCM, hivyo watendaji wake ndani ya serikali Tanzania bara na Zanzibar lazima washirikiane, waheshimiane kwa dhati na kwa kuzingatia mipaka ya madaraka yao na kanuni zetu za kiutawala. Washirikiane kuijenga Tanzania. Tanzania ni nyumba hii moja na hatuna nyingine. Lazima pande zote mbili za muungano tuheshimiane, tushirikiane kujenga Tanzania. Watendaji wa serikali wasiogope, na kwa kweli wanalazimika kwenda sambamba na uongozi wa chama tawala, kwa sababu kuwepo kwao ni kwa sababu chama hiki kimeweka serikali. Kama wanatumikia serikali ya chama hiki, lazima watekeleze ilani ya uchaguzi ya chama hiki. Kwa hiyo utekelezaji huo wa ilani yetu si hiari, bali ni wajibu kwa kila mtendaji wa serikali. Aidha, uongozi wa CCM katika ngazi zote unao wajibu pia wa kufuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika maeneo yao na kujadili taarifa za serikali katika ngazi zao kuhusu utekelezaji wa ilani hiyo. Tumeonesha mfano hapa, tumejadili kazi za serikali hapa. Kama kazi kama hii mtaifanya kwenye maeneo yenu, hamtakuja na hoja za kule mkazileta hapa, mtamalizana kule kule. Hapa au kwenye halmashauri kuu yatakuja yale makubwa, yatakuja yale yaliyoshindikana katika ngazi za wilaya na ngazi za mikoa. Hivyo basi, viongozi wa chama, viongozi wa serikali, muende mkashirikiane, mkae mjadili kwa pamoja utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ahojiwe kuhusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa bahati nzuri na timu nzuri ya makamisa wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa, makamisa, hilo ndilo jeshi langu, na mpaka sasa wanakwenda vizuri. Naomba mkajipange vizuri, tengenezeni mipango, kaeni na chama, jadilini yanayotekelezwa huko, jibuni hoja, zikiwazidi tuleteni juu, lakini jibuni hoja huko chini, ili wasije watu wakalalamika hapa kwa mambo ambayo kule tayari yanafanyika. Kwa hiyo nawatakia kazi njema. Na hii ndio sababu mwanzoni mwa mkutano huu Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, au wakati tunaendelea na mkutano huu, ziliwasilisha taarifa zao za utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo kama nilivyosema, wakuu wote wa mikoa na wilaya mwende mkaendelezwe mwendo huu. Jipangieni kama ni miezi mitatu, minne, sita, lakini muwasilishe taarifa zenu za utendaji chamani na chama kiwahoji. Na chama ngazi ya mkoa ikisema huyu hatumuelewi, jua umekwenda na upepo. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, jukumu la tatu linalotukabili ni la msingi au la msingi sana kwa chama chetu, nalo ni kuhakikisha kuwa CCM hailali usingizi wala kulewa madaraka. CCM lazima iendelee kuheshimu imani ya wananchi waliotuchagua na kutuweka madarakani na kuwa viongozi watumishi. Sisi ni viongozi watumishi. Tanguliza mbele utumishi kwanza, halafu ndiyo kiongozi. Tuwatumikie wananchi kwanza kuliko kudai heshima ya kuheshimiwa kwamba mimi ni kiongozi. Jinsi utakavyowatumikia wananchi ndivyo watakavyokuheshimu. Heshima ya kweli haitokani na ukubwa au mabavu au vitisho. Heshima ya kweli ni mavuno baada ya kutumikia watu kwa weledi, uadilifu na unyenyekevu, watakuheshimu. Ndugu zangu, kama tunavyofahamu, CCM kwa historia yake ni chama cha kuwakomboa wanyonge. Kwa hivyo, kama ipo sifa ambayo CCM lazima iilinde daima, ni sifa hiyo ya kuwa mtetezi imara wa wananchi wake, si kwa maneno bali kwa vitendo. Tusisahau kuwa utawala bora ni utetezi wa haki, kuwajibika na kuwatumikia wananchi badala ya kujitumikia mwenyewe. Utawala bora ni kwenda kuwatumikia wananchi. Huko nyuma, wananchi waliokuwa wanahisi wanaonewa au wanahisi wamenyimwa haki zao walikuwa wakikimbilia ofisi za CCM. Ilikuwa ndio ofisi zao kubwa za kwenda kupeleka kesi zao. Wananchi hawa walikuwa wanaogopa polisi, walikuwa wanaogopa mahakama, lakini walikuwa wanahisi CCM ndio mkombozi wao. Lakini leo kila mtu ajipime kwenye eneo lake, amekimbiliwa lini na mwananchi? Na mwananchi akienda anampokeaje? Anamhudumia vipi? Naomba sana turudishe imani ya wananchi wetu, wajue kwamba CCM ndio kimbilio lao. Napenda kuwahakikishia wana CCM na Watanzania wote kuwa serikali ya Chama cha Mapinduzi itajiepusha kulewa madaraka au kuyatumia vibaya. Na ninyi viongozi wa CCM popote mtakapokuwa mnakwenda, nataka muwe macho ili dalili za kulewa madaraka au kuyatumia vibaya zinapojitokeza, basi muwe wepesi sana kusahihisha na kufanya hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Viongozi wa CCM na tulio serikalini, tuwe watumishi kwanza na viongozi baadaye. Nyinyi ni viongozi watumishi, mimi mwenyewe ni kiongozi mtumishi. Nipo hapa kuwatumikia Watanzania wote, si kujitumikia mwenyewe. Asiyekubaliana na hali hiyo afahamu kuwa nafasi yake kwa wakati huu ndani ya chama na serikali ni ndogo mno. Kama nilivyosema, Kama nilivyosema, kama umebahatika kupenya lakini huna imani hii, basi jitayarishe, tutakugundua na utatupisha. Sisi sote ni watumishi wa wananchi na hatuna hiari. Lazima tufanye kazi za wananchi kwa bidii, maarifa na uadilifu. Ndugu zangu, tunazo taasisi za kutetea na kulinda haki za raia. Tunalo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mahakama, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Tume ya Maadili na taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini kuwa na taasisi za kusimamia haki za raia ni jambo moja, na usimamizi au utekelezaji wenyewe wa majukumu ya kusimamia haki za raia ni jambo jingine. Nimegundua kuna kulegalega katika kusimamia haki za raia. Hivyo basi, ndani ya serikali tumeamua kuunda timu itakayofanya mapitio katika taasisi hizo, kuleta mapendekezo na kufanya marekebisho yatakayopendekezwa. Sisi ni taifa huru, raia wetu ni lazima wawe huru. Sisi ni taifa linalopenda kuheshimiwa, serikali zetu nazo lazima ziwaheshimu raia wake. Na kwa Watanzania wote wanaonisikiliza, napenda kuhakikishia kuwa tutasimamia haki zao zilizoahidiwa kikatiba. Si vyema kwa raia wa nchi hii kunyanyaswa, kuonewa na kudhulumiwa na mamlaka za dola. Ndugu zangu, hili ni jukumu zito na lazima tusaidiane, kwa sababu mengine haya yanatokea kwenye ngazi zenu na sisi tuliojua hatuyaoni. Na ndio maana nikasema chama na serikali muende mkafanye kazi pamoja. Yanapotokea haya, chama kijue, serikali ijue, au chama kama kinajua wafanye, serikali na yenyewe ijue, ili hatua zichukuliwe. Aidha, kama nilivyowahi kueleza mara nyingi huko nyuma, leo pia napenda kurejea nia na azma yangu ya kuendeleza utamaduni wa kusimamia majadiliano ya kiungwana baina ya vyama vya siasa kwa lengo la kuimarisha misingi ya kidemokrasia, umoja na maridhiano ya kitaifa katika nchi yetu, na kuondoa mawazo potofu kuwa demokrasia ni tume ya uchaguzi na uchaguzi tu. Demokrasia ni zaidi ya hapo. Demokrasia ni utamaduni, si wa taasisi wala si wa taratibu za uchaguzi peke yake. Lakini demokrasia ni jinsi ya kuendesha mambo yetu nchini kwetu kwa mazingira yetu na jinsi ya rasilimali tulizo nazo. Hiyo ndiyo demokrasia, kushirikishana Watanzania wote na kuendeleza mambo yetu katika misingi hiyo. Kwa sababu hiyo, serikali na vyama vya siasa wote kwa pamoja wanao wajibu wa kukuza utamaduni wa kuheshimiana, kuvumiliana na kushirikiana, kuendeleza mambo yenye maslahi kwa wananchi na taifa letu. Utamaduni huo unapaswa kupenyezwa kwenye nyanja zote za maisha ya mahusiano baina ya raia na baina ya jamii mbalimbali ndani ya nchi yetu. Vile vile ni muhimu pia kwa vyama vya upinzani hapa nchini kuelewa kuwa utaratibu huo wa majadiliano tunaouanzisha hautuvui sisi CCM dhamana yetu tuliyopewa na wananchi ya kuwa chama tawala. Utamaduni huu unatufanya sisi CCM ambao ni chama tawala kuvuta wenzetu, tukae, tujadiliane, tukubaliane jinsi ya kuendesha siasa zetu kwa utulivu na kwa ustaarabu, jinsi ya kuendesha mambo yetu, lakini bado tunabaki kuwa chama tawala na tuna dhamana tuliopewa na wananchi, dhamana ambayo tutaienzi na kuilinda. Hivyo ninawaomba viongozi wa vyama hivyo nao waelewe hivyo Wasahau kuwa sisi ndio wenye dhamana ya kuongoza nchi, na dhamana hiyo hatukujipa bali tulipewa na wananchi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, jukumu la nne linalotokana na maazimio ya mkutano mkuu au mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa ni maazimio yaliyowasilishwa na kamati ya maazimio ambayo wameleta hapa. Bila shaka maazimio hayo ndiyo dira ya chama chetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo, yani 2022 hadi 2027, na ndiyo yatakayotoa mwelekeo wa mradi wa 4 wa kuimarisha chama chetu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila ngazi ya chama kuandaa mipango na mikakati ya kufanikisha utekelezaji wa maazimio hayo katika maeneo yetu. Aidha, ni wajibu wa halmashauri kuu za CCM za ngazi zote kuanzia tawi hadi taifa kusimamia utekelezaji wa maazimio hayo katika maeneo yao. Hivyo nazielekeza halmashauri kuu za CCM za ngazi zote kusimamia kwa karibu na ufanisi utekelezaji wa maazimio hayo katika maeneo yao na kufanya tathmini ya utekelezaji kila baada ya muda utakaojipangia ili kufahamu mafanikio na changamoto zinazojitokeza na kuandaa mikakati ya kuzipatia ufumbuzi. Tumeambiwa hapa na mwenyekiti mstaafu kwamba tujue tu ni yepi yatatunyima kura huko mbele. Tukisha kuyajua tunasema utatuzi wake ni upi. Tukisha kutatua hakuna sababu ya kunyimwa kura huko mbele. Kwa hiyo kazi hii ninayoagiza kwenda kuifanya itakwenda kulitimiza hilo ambalo makamu mwenyekiti ametuambia hapa. Sasa kwa kuzingatia wajibu wa chama chetu kwamba ni chama tawala na upeo wa majukumu yake kwa taifa letu, ninashauri kuwa masuala yafuatayo pamoja na maazimio yazingatiwe na kuwa sehemu ya maazimio hayo kama yatakuwa hayajawekwa. La kwanza na nadhani limewekwa ni kuimarisha mafunzo ya siasa, itikadi na falsafa ya chama, ujamaa na kujitegemea kwa mazingira ya kisasa. Wenzetu wenye siasa kama ya kwetu wamebadilika sana, wamekopa yanayofanyika kwenye siasa za kibepari na kuleta kwetu, kuleta kwenye siasa za kijamaa, lakini kwa tafsiri nyingine, sio ile wanayoiona kule. Kwa mfano, Wachina wanasema wana ujamaa wa kisasa, wana sera zao walizozibadilisha huko ndani na wana ujamaa wa kisasa. Tanzania vile vile nasi sera ile ile yetu ya ujamaa na kujitegemea tunaweza tukaitafsiri kisasa, tukaiwekea sera na tukaitekeleza. Lakini jengine ni kuimarisha mifumo ya utoaji haki, demokrasia na uongozi bora. Tulishafanya serikalini kama nilivyowaambia, tayari nimeunda timu, lakini mifumo hii ya utoaji haki, demokrasia na uongozi bora inatakiwa pia ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu malalamiko mengi tuliyoyapokea hasa wakati huu wa uchaguzi ni kinyume na utoaji haki, demokrasia na utawala bora. Kwa hiyo niombe sana Katibu Mkuu na timu yako mjipange vizuri kwenye hili. Tumeambiwa walimu wapo wengi hapa, wakina Bashiru walimu, wakina Mkama walimu, wakina Makamba walimu, Mheshimiwa Rais Jakaya naye mwalimu. Walimu tunao wengi, tuwatumie kulifanya hili. Lakini jengine ni kuimarisha uwezo wa CCM na jumuiya zake na kujenga misingi imara ya uchumi wa kisasa. Tusibaki CCM ya vibanda vya biashara tu, vibanda ambavyo nyinyi waneki na wenye vitu wa mikoa huko na wenzenu mnavichukua kwa shilingi 50 mnakwenda kukodesha kwa 200,000. Tusibakie CCM ya vibanda, twende tukatengeneze miradi mikubwa zaidi. Chama hiki kijitegemee. Uwezo wa kiuchumi wa chama ndio unanunua uwezo wa kisiasa.
Watatokea wa chama chenye misuli ya fedha waje watupikue. Twendeni tukajiimarisheni. Uwezo wa kiuchumi ndio unashikilia uwezo wa kisiasa. Twendeni tukajiimarisheni. Na wale ambao wamezoea kula kwa kupitia ngazi za CCM, vyeo vya CCM, hebu jiulizeni mara tatu. Jiulizeni mara tatu, kwa sababu sasa mfumo wa ukaguzi unakwenda kuimarika. Jengine ni kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utendaji wa chama chetu, na la mwisho ni kuimarisha uwezo wa utendaji wa jumuiya zetu. Sikubahatika kuhutubia mikutano ya wazazi na vijana wakati wa chaguzi, lakini nilibahatika kuhutubia mkutano wa UWT na nikawaambia kuna makubwa zaidi mngeweza kufanya kuliko mnayoyafanya sasa hivi. Kwa hiyo twendeni kama chama tunadhamiria, na twendeni tukaimarishe uwezo wa jumuiya zetu, zisimame imara, ziwe jumuiya za kutegemewa na sio jumuiya omba omba. Inapotokea kitu, mwenyekiti na katibu wa jumuiya hao mbio kwa matajiri, tupeni, tupeni, mtapandikiziwa watu, mtapewa watu, lazima muwaweke. Kama wanaenda na sifa zenu hawaendani, lakini madhali mmechukua cha watu, mtapewa watu muwaweke. Kwa hiyo muwe makini kwenye hilo. Ni imani yangu kwamba tukiweza kuyakamilisha haya yote tunayojipangia, CCM itakuwa imara zaidi na tutaweza kusimama kama chama mama kilichozaa wenzetu, wenzetu ambao wanajitahidi kutupa changamoto pale wanapoona kasoro, nasi kuzitumia kasoro zile kufanya marekebisho ili chama chetu kiendelee kusimama imara. Ndugu wajumbe, mmesikia na kuona utekelezaji wa ilani kwa serikali zote mbili, na mmepata muda wa kujadili utekelezaji wa ilani hiyo kwa niaba ya wananchi waliowachagua. Ninyi ndio wenye serikali hizi mbili, na nataka muone na mmeona kwa maelezo na kwa picha kwamba hakuna kilichosimama. Kila mradi, kila eneo, kila pahali, kazi za maendeleo ziko huko zinaendelea, ziko huko zinaendelea. Hivyo basi, nyinyi ndio wenye serikali, msichukue maneno ya pembeni, msichukue maneno ya pembeni. Bwawa limesita, mama huyu toka kaingia bwawa halijaendelea. Bwawa linaendelea, na pengine mwezi huu tarehe ngapi sijui, tunakwenda kuanza mazoezi ya kuweka maji kwenye bwawa letu. Tumerudisha dhana ya kuunganisha au kurudisha mshikamano, kufanya kazi kwa pamoja baina ya chama na serikali, ili muyaelewe haya ndugu zangu, muwe na fursa kujadili maendeleo yanayofanywa na serikali yenu, muwe na fursa ya kutembelea. Na nilikuwa nanong'ona na katibu mkuu hapa, nikamwambia mara hii muda mdogo hatukupata muda wa kuwazungusha wajumbe wa mkutano mkuu, lakini waneki watakapokuja ajipange kuwazungusha, wakaone maendeleo maeneo mbalimbali, maeneo mbalimbali, ili waneki wajue kitu gani kinafanywa na serikali yao, ili wanapoyasikia nje maneno ya ovyo waweze kujibu, waweze kutetea. Lakini sasa hivi nje kunasemwa maneno ya ovyo na utamkuta mtu wa Chama cha Mapinduzi naye anaongeza uovyo katika hayo hayo, anajisahau kwamba serikali inayosemwa ni ya kwake, sio serikali ya Samia Suluhu, ni yako mwana CCM. Kwa hiyo tunakwenda kufanya mageuzi hayo ndani ya chama ili kukifanya chama kushika hatamu barabara ya kuendesha serikali. Tayari tumeshapata safu nzuri ya kwenda na kazi za chama, lakini kukabiliana na chaguzi zijazo.
Naomba sasa mnipe baraka zenu nikaipange serikali pia. CCM oye! Nikaipange serikali kwa jinsi ambavyo nahisi timu hii tunaweza kwenda na wakayatekeleza yale mlioyasema hapa kwa vizuri zaidi. Tuliyoyaeleza hapa, CCM oye! Haya wajumbe tusikilizane. Wajumbe tusikilizane. Nasema hivi, yaliyoelezwa hapa ni utekelezaji wa miaka miwili. Lakini katika safari yangu ya miaka miwili nahisi kabisa nina watu ambao mwendo wao hauendani na kasi yangu. Tuna safari ya miaka mitatu mbele kabla hatujenda kuwajibishwa kwa wananchi. Kwa hiyo miaka mitatu iliyobaki, nataka serikali zote mbili zifanye kazi. Tutakapokwenda kwa wananchi, twende tukasimame, tuwe na ya kuambia wananchi. Na kubwa zaidi ni kwamba tunapokwenda kwa wananchi, ni wananchi wenyewe wanayosema serikali yaliyofanya kwao, tofauti na utamaduni tuliokuwa nao nyuma kwamba tunapokwenda kwa wananchi ni serikali tunawaambia tumewafanyia, tumewafanyia, tumewafanyia. Wakati mwingine wanashangaa, hiki kimefanyika wapi? Lakini sasa hivi ni wao wenyewe wanatuambia kwamba mmeleta kiasi hiki. Sanga kule Japipo amesema mmeleta mabii haya yamefanya hili, mabii haya yamefanya hili. Waseme wananchi wenyewe. Kwa hiyo twende tukatekeleze, tukamalize utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini hata yale mazuri ambayo hayamo ndani ya ilani ya uchaguzi, lakini tunahisi yatachangia maendeleo ndani ya nchi yetu, tutakwenda kuyatekeleza. Kwa mfano, Royal Tour haimo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini tumeliona ni jambo zuri, tumetekeleza na limeleta faida ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo mambo ya aina hayo tutaendelea kuyatekeleza. Lakini katika kufanya hivyo, ndugu zangu, ni muhimu pia kwa serikali, na ndio uchumi wa sasa hivi, kushirikiana kikamilifu na sekta binafsi, kufanya kazi na sekta binafsi. Kwa hiyo mambo mengi mliosema hapa, tunadai kivuko, sijui mtuletee meli, sijui mtuletee, hiyo kazi haitafanywa na serikali. Serikali tutaweka mazingira mazuri, mambo hayo yafanywe na sekta binafsi. Ndugu zangu, wakati wa kuchangia taarifa zetu za utekelezaji, kila mkoa umekuja na orodha ya mahitaji yanayotakiwa. Mahitaji yale yanahitaji fedha. Serikali yetu haina mashine ya kurudufua fedha. Uchapaji wa fedha una kanuni na sheria zake. Kikubwa tunachoweza kufanya ni kudhibiti uchumi, kudhibiti fedha yetu isishuke, kudhibiti fedha yetu isitoke nje. Hayo tunayafanya kwa nguvu kubwa. Lakini ili tuweze kutekeleza mipango yetu ya maendeleo, lazima tukusanye kodi, lazima tukalipe kodi, lazima tuwekeane tozo. Na wala sichukii lile jina mlilonipa Bitozo, sichukii. Lakini ninapohisi hapa Panahitaji mchango wa wananchi ili hili liende, sita kufanya hivyo. Pasipo sababu sitafanya hivyo. Pasipo sababu sitafanya hivyo. Kuna mambo mengi yametokea hapa katikati. Nimeona hali za wananchi ni ngumu, tumeweka ruzuku. Tumeweka ruzuku kwenye mafuta, tumekwenda nayo mpaka hali imerekebishika. Tumeweka ruzuku kwenye maeneo ya elimu, tumeweka ruzuku kwenye pembejeo za kilimo, tumeweka ruzuku kwenye maeneo kadhaa. Kwa hiyo pale pasipo sababu hatuna haja ya kufanya hivyo. Lakini ikitokea sababu ya maana, ndugu zangu, sitaki kuwadanganya, tutafanya hivyo. Na huo ndio ukweli, wala siwezi kufanya vinginevyo. Mnaposifia hapa zimeletwa hizi shule shikizi, hizi sijui nini hizo zahanati, ni pesa za tozo tumeziweka kwa ajili ya shule za msingi na zahanati. Hizo ndo zinazojenga huko. Kwa hiyo tunapokuja na hizo, nyinyi ndio wenye serikali hii, na inapobidi tufanye hivyo tutawaeleza kwenye vikao vyetu vya chama, hali ya uchumi iko hivi, tunakabiliwa na hili, kwa hiyo tunakwenda kuchukua hatua hizi, ili muelewe na mkasimame kutetea huko nje. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, nimalizie. Namaliza hotuba yangu kwa mara nyingine tena kuwashukuru sana kwa imani na heshima kubwa mliotupa ya kuendelea na kuendelea kutuamini kwa viongozi wa chama chetu na kutupa kura nyingi za mafuriko. Kwa kuwa imani huzaa imani, mimi na wenzangu tunawaahidi hatutawaangusha. Kama nilivyoeleza awali, sisi ni watumishi wenu, ni watumishi wa wananchi wa nchi hii, ni watumishi wa Watanzania wote. Tuko tayari kuwatumikia kwa nguvu na maarifa na uwezo wetu wote, bila kuchoka, bila ubaguzi wa aina yoyote. Aidha, ninamwomba Mola wetu mtukufu atupe nguvu na uwezo wa kuyatekeleza hayo kwa ufanisi mkubwa na weledi. Ninachowaomba na kuwasihi ndugu zangu ni kunipa ushirikiano wenu wa dhati au kutupa ushirikiano wenu wa dhati ili tuweze kuyafikia malengo tuliyojiwekea. Malengo hayo au kuyafikia malengo tuliyojiwekea na kutimiza matarajio ya wananchi na taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo yote, sasa nimalizie kwa kuwatakia safari njema mkirudi nyumbani. Mungu atusimamie wote turudi salama, kila mmoja kwa nafasi yake tukatekeleze tuliyokubaliana hapa. Na sasa nitamke rasmi kwamba mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa sasa umefungwa rasmi.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi.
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 Nawashukuru ndugu zangu. Tangazo dogo kwa waneki. Sasa hivi ni saa ngapi? 12:20. Saa 1:15 tukutane tena hapa. Wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa tukutane tena hapa. Asanteni sana.